Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Agustino Ignas Senga, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Songwe. Naomba ni kutoa taarifa ya tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha lililotokea jana tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka huu 2024 majira ya saa 5 kamili asubuhi katika eneo la Sogea, kata ya Sogea, tarafa ya Tunduma, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe, ambapo mfanyabiashara mmoja wa kike kwa jina Doreen George Mahende mwenye umri wa miaka 36, Mkinga na mfanyabiashara wa Tunduma, aliporwa pesa kiasi cha shilingi milioni 6 taslimu ambazo alikuwa ametoka kuchukua benki ya CRDB Tunduma, tayari kwa safari ya kuelekea Tukuyu ambako ndio anakofanya shughuli zake zingine. Lakini alipoondoka na kufika eneo hilo ambalo nimelitaja la Sogea, walisimama kituoni kwa ajili ya kununua mahitaji, maji ya kunywa kwa ajili ya safari. Na waliposimama tu ndipo palitokea watu wawili wako kwenye pikipiki na kuamrisha kwamba wako chini ya ulinzi, huku wakiwa tunayodhani ni silaha, ingawaje hatujathibitisha kama ni silaha halisi. Wengine wanasema inafanana na pisto iliyotengenezwa kienyeji, wengine wanasema ni toi, lakini ilitoa mlio fulani ambao watu kwa kweli walipata taharuki katika eneo hilo na kudai wanataka pesa ambazo ziko kwenye gari. Katika gari dereva alikuwepo, walikwenda straight kwa kiendelea kutoa taharuki na kuambia watu wako chini ya ulinzi, na moja kwa moja wakaenda kuchukua begi dogo la mkononi lenye rangi ya njano, mali ya huyo mfanyabiashara Doreen George Mahende, likiwa na hizo pesa jumla shilingi milioni 6 ambazo walizichukua na kukimbia na pikipiki yao kusikojulikana. Lakini baadaye ilikuja kuthibitika, kwa sababu wakati hatukuweza kujua kutokana na ile tafrani, dereva wa gari ile alijeruhiwa sehemu ya paja lake la mguu wa kulia, amepata mkwaruzo wa kitu kama chenye ncha kali hivi, jeraha dogo. Tuna wasiwasi inawezekana ni ile silaha, kama ilikuwa ni toi au ni baruti. Tunaendelea kuchunguza jambo hilo kwa kushirikiana na wenzetu wa kule Tunduma, ili basi watuhumiwa hao pamoja na hiyo pikipiki iliyotumika waweze kukamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo ni kweli tukio limetokea na juhudi za kuwakamata watuhumiwa zinafanyika tuhakikishe kwamba wanatiwa mbaroni na sheria inafuata mkondo wake. Niwaambie tu, uhalifu katika mkoa hauna nafasi. Tumejipanga vizuri, na hii niwape angalizo na onyo kwamba kama wanajaribu kupima maji kwa kidole, hiyo nafasi hawana. Tumejipanga vizuri, tukianzia na tukio hili tutahakikisha watu hao wanakamatwa na wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Nikiripoti kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi mkoani Songwe, mimi ni Dickson Kapungu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.